Uncle Steve, watu wanasema umeupiga mwingi kwenye harusi, tumesimamisha jiji kama mwenyekiti, kama mwanakamati
Sio jiji, sema tumesimamisha East Africa.
East Africa kwa jumla.
Na sio harusi, sema wedding.
Wedding.
Hey, wewe unarukaruka bwana. Wewe vipi?
Steve, tumeona release yako leo asubuhi na umesema kwamba ile ndio shughuli ya mwisho fanye kabisa. Nini ambacho kimesababisha uweze kusema kauli hii?
Kazi zangu sio kusimamia harusi, na taasisi kubwa nchi hii, wote ni mashahidi, mnaijua. Mama ongea na mwanao. Nilifanya wedding kwa sababu wedding is wedding, na niliona kwamba unajua uwezo unagawanyika katika makundi mbalimbali, unajaribu kila section, lakini mpaka dakika hii hakuna atakayevunja history ya wedding, hakuna atakayevunja history ya shangazi, hakuna atakayevunja history ya mavazi na watu walivyopendeza mule ndani, mapambo, chakula. Mimi nataka nikwambie kuna mtu mmoja kapakua chakula mule ndani, kaparalyze, kapata stroke, mkono alivyokuwa anachagua chagua chakula. Kwa hiyo kapata stroke ya mkono alivyokuwa anapakua nini chakula. Watu 18 wana stroke. Watu 18 wana stroke jinsi ya kwa Makere buffet ili kutoka pale Mlimani City mpaka Mwembe Yanga.
Watu tulikula, waandishi habari wote tulikula.
Kachumbari kidogo, kuku kidogo, sambusa kidogo. Sasa utaweza wapi? Kwa hiyo mimi nataka kusema wedding is yes.
Wedding. Okay, sawa. Ikitokea labda kuna msanii mwingine anatamani kupata fursa ya kusimamia ama kumanagement ya harusi yake kama mwanakamati, ruksa hiyo ipo hata kama ndio umesema hausimamii tena.
Hamna, hii ndio harusi ya mwisho. Umri wangu tena kusimamia harusi haitawezekana. Hii ndio ya mwisho.
Kuna watu wamevutiwa kweli kweli na usimamizi wako.
Nimesemaje? Hii ndio ya mwisho, sitaweza tena. Lakini mimi nimefurahi kwamba kitu nilichokisimamia kimeonyesha nini? Matunda imara. Na mimi nataka niwahakikishie, wapo watu wanaongea harusi hii itakwama, sijui itaishia katikati. Hawa wamependana. Shahidi wa hawa ni Mwenyezi Mungu na wamesimama katika madhabahu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana, haijawahi kutokea. Ila tunaomba, wapo wasanii sasa hivi wanatarajia kufunga ndoa kama hii, basi nao wapate nafasi na Mwenyezi Mungu awasimamie, iwe wedding. Unajua wengi katika maharusi yao wengi wanafunga pingu za maisha. Sasa pingu za maisha ziko polisi, pingu za maisha ziko jela, pingu za maisha tena ziwepo na huku tabu. Alafu wengi wanafanya harusi. Hii wedding ilifanyika juzi nini?
Wedding.
Wedding. Na katika bilioni 5.
Bilioni 5.
Steve, kwenye hii wedding, of course tulipiga story na Mwijaku akasema kwamba upande wa kikeni wao kama walikukataa, lakini upande wa kiumeni ambao ndo harusi sasa juzi ambao wedding ulizungumzia, wenyewe walikukubali na umefanya wanda sana. Nikufanya pia katika kumuonyesha kwamba ufanisi wako ni upi.
Kumzungumzia Mwijaku ni sawa sawa kuzungumzia labda unamsifia shetani. Umeshanielewa? Kwa sababu Mwijaku alitamka ya kwake, amemaliza, umeshanielewa. Baadaye tukawa wote kwenye wedding na ukaona akasema hakuna kama nani.
Hakuna kama Steve.
Sasa unarudi nini tena? Mimi siwezi kumzungumzia Mwijaku. Mwijaku ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu.
Kwenye ile harusi tuliona magari ya kifahari. Yalikuja magari ya watu wazito pale. Miongoni mwa magari yalikuwepo pale ni Lamborghini. Watu wakasema kwamba bwana kweli Steve kuna watu wazito wanao wamewashika.
Lamborghini nyinyi mmeziona kuziona Ulaya tu. Si tunayo hapa Afrika. Lamborghini ipo. Hii haitwi Lamborghini, ile haitwi Lamborghini.
Kwenye wedding
Ile Lamborghini imekuja kwenye wedding inaitwa Lamborghini.
Lamborghini.
Unataka Lamborghini.
Lamborghini.
Yeah, exactly. Inaitwa unavuta ile Lamborghini. Yeah.
Steve, labda tuhesabu miaka mingapi ili mtu aje kuvunja rekodi ya wedding ambayo tumeiona wewe umeisimamia?
36.
Kuanzia hivi sasa tukihesabu.
Marais watano wapite. Alitoka Mama Samia afu tafuta marais wengine watano ndio watavunja rekodi ya wedding.
Kuna mpango pia kwamba Diamond akioa wewe utaisimamia hiyo harusi? Tumeweza kusikia za chini chini hizo. Pengine itafana kama hii.
I don't care.
Haujali chochote.